Hey, ni aje wase, poleni mazee. Hiyo kamera betri ilikatika, hata sikuwa na notice, nimeongea alafu napata kamera imekatika hivyo hivyo. Hiza jo. Sikujua vile kunaenda. So ndio hivyo. So kasema hivyo ukikamuka hivi States alafu hiyo roll-on zile ma roll-on zile una buy buy zile. Mazee kama ya Kenya mazee itabidi tu sasa uachane hiyo ya Kenya. Kwa sababu unajua I think hizo ma fragrance hizo enda na weather mali huko. Tuseme kama uko place baridi inafaa kuwa na fragrance ile ina cater for place baridi. Kama uko place iko na heat ndio hivyo hivyo. So hata kwanza niwashow kile mtumia. Nilienda kwa do job Walgreens, nikaamua saa lazima ni buy hizi burungo zote. So kutoka siku hiyo mtumianga hii. Hii ni kitu moja saa hii. Unaona hii? Sijui kama mnaiona. Niweka wapi hapa hivi. X. Hii sasa ndio mtumia. Hii si mbaya sana hii. Hii ukipaka kwa makwapa hii, unashika hivi na unapaka kwa makwapa hapa hivi, alafu huku hivi, ina last the whole day. Iko na aluminum though. Sijui kama ni kitu poa, inategemea. So hii ndio X. Najitaje? Hii ni lazima ikuwe antiperspirant na hata sijui imeandikwaje. So hii ni X. Brand ni X. So niweza kutumia X. Alafu kitu kingine muhimu pia lazima ukuwe nayo kawaida, so unajua hii ni nini? Ai mazee. Vicks. Vicks mazee lazima ukuwe nayo. Vicks lazima ukuwe nayo. Hii Vicks mazee saa ya homa homa kama uko na ma allergies, Vicks inasaidianga sana hiyo Vicks. Alafu kitu kingine handy mazee, sisahau hii Vaseline. Vaseline muhimu sana. Naona hiyo Vaseline. Alafu tena lotion Jergens Ultra Healing, hii ndio mtumia. Hizi ndio lazima ukuwe nazo mazee kuja sikia siku ya kwanza. Wase wengi kuja hapa hivi alafu unaona kama yani ukienda uoga, ukishaoga uko poa, ati sasa uko fiti sasa. Ah, kuna kitu kaa hiyo mazee. Hii weather kama hapa Minnesota kuna all four seasons. Kuna winter, ndio tumemaliza winter sahi sahi kama a week ago. Alafu kuna spring. Spring ni mamvua mvua hivi, nini, miti zinaanza kugrow ma leaves back. Alafu kuna summer. Summer sana ndio classic ile heat kabisa ile. Ile mademo tembea na ma short shorts tu, ma short shorts kabisa. Alafu kuna tena fall. Fall sasa ndio zile mamiti zinaanza ku drop drop ma leaves na prepare for winter. So mazee ukikuja hapa hivi kama unaishi Minnesota, sijui mambo ya Texas poa. Labda utauza kina Kibe wanajua hiyo story. Na wala wanaishi Texas. Lakini huko Minnesota mazee lazima ukuwe na hiyo deodorant poa, ile ina keep fresh the whole day. Alafu Vicks ni muhimu kuwa nayo. Hii Vicks ni the same same ile Vicks VapoRub. Poa sana. Mtumia kila siku. Hata kama nina stock vibaya. Alafu kuna hiyo Jergens, hiyo ndio kama lotion. Lotion mazee inabidi kama siku ya baridi winter, lazima lotion mwili mzima. Muje lotion mwili mzima. Juu inakuwa una moisturize skin. Juu ile njeve ni minus zero. Unaona below zero. Minus 13. Ni noma sana. Yaani usema ukitoka nje utembee na kaa tena ku minus 13, it only takes you 5 minutes kukuwa alive. Ukikuwa naked for over 5 minutes, mwili inaanza kufreeze. Unakuwa na hypothermia. Hypothermia ni ile mguu ina freeze, damu ina freeze, una die. Sasa itabidi ukisurvive, itabidi ukate hiyo mguu ama ukatwe mkono. So hii baridi ni noma, hii ni ile ya kukuua, si mchezo. So ndio story ile tu briefly ya mambo ya roll on. So turudi back to your trucking. So nimeenda test ya kwanza, mazee huyu mother aliniangusha usikii. Aliniangusha test. Ilikuwa kitu ujinga sana. Juu unajua ukido trucking inafaa explain pre-trip. Unaanza from the driver side. Unafungua hood. Hii itaje Kenya hood? Hood itaje Kenya? Bonnet. Unafungua bonnet. Unafungua bonnet, hood ya truck. Alafu sasa una explain kila kitu. Mtu huanza na unamwambia okay, air compressor iko wapi? Air compressor iko hapa. Alafu namshow air compressor ndio hii. Air compressor ni ile ina build hiyo hewa. Unajua truck is na air brake system. Si ma brake fluids, ni hewa, everything ni air driven. So namuexplainia hii ni compressor inaenda nyuma ina distribute kwa hizo ma distributor, alafu inaenda kwa una explain tu kila kitu. Hii ni rim, what do you do in the morning ukienda trip, pre-trip. Unaangalia truck chini kama kuna any liquids kama coolant ikisileak, oil. Hizo my essential oils, my fluids. Kuna coolant, kuna oil, alafu kuna coolant ni kama oh itaje coolant Kenya. Ile maji ya radiator ile ndio coolant. Juu hapa hivi lazima ikuwe ile inaweza handle below zero.
Alafu oil ni oil ni nini. Alafu kuna hizo power steering, vitu kaa hizo. Alafu sasa una walk through na mshow inaenda chini ya truck hivi, unaangalia chini, una walk kama una walk through. Alafu ile instructions ya driving ilisema at least onyesha hiyo nini instructor side moja ya hiyo pre-trip at least. Juu kama umesha hii side ya left side, which is driver side, ni the same thing na passenger side. Lakini mazee huu hakutaka kujua, alisema nanuka kama alikuwa ashani itwaje, ashani prejudge, ashajua, ah, huyu msee mweusi hajui kile anadu. Hiyo aga hivyo mazee, racism ni kawaida, but mi sijalingi racism, who cares, man. Haya, so nikamshow side moja uski, nikaenda all the way, check light, tukatembea na nifuata tu na nipaka pale nyuma. Alafu pale nyuma nika stop, nikamshow, then you do the same thing on the other side. You check the tires, the trailer tires, if they're good. You is that it? Nikamwambia, yeah, that's it. Really? Nikamwambia, yeah, really, that's it. I went through everything. I just do the same thing on the other side. Ah, okay. Akaandika two notes. Okay, let's go in and drive. Tukaingia. Maze, driving nilidrive poa. Nilidrive poa maze. Nilidrive hiyo truck, inafaa uende mbele, uback up, uingie 90 degrees corner. Hizo vitu zote hizo nilido poa kabisa. Aliniangusha bado ski. Ah, mazee, mazee. Life ilikuwa hard siku hiyo anyway. Aliniangusha test. So the first test nimedunda. Ah, nimerudi chuo mazee, niko stress, nasema mazee, kumbuka hii story yote hii, nishaona ile check ya best yangu. Hiyo ni kama sijui ni 3 4 months ago. Ule best yangu nilikushauri alinishow check yake ya 2 weeks. Hata ni show figure. Alikuwa mimi kuna nalipwa kama tuseme okay, nikido job Walgreens nilikuwa nalipwa $7 an hour. I think by the time nimaliza ilikuwa $9. $7 ndio minimum wage hapa States. Minimum wage. Hiyo time hata sasa sijui ni nini. Anyway, alafu job nyingine ya pili nilikuwa nalipwa $10 an hour. So na do 8 hours hiyo job ya kwanza, alafu 6 hours job ya pili. The difference ni ile hiyo between 2 na 4 ni ile nakimbia home, nakula nap ya 1 hour. Juu lazima ukule nap maze. Hiyo hours, imagine una do job kutoka 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 hours a day. Imagine. Na ni minimum wage, hata sasa ni ganji ya maana. But hauna experience ndio umekam States. Ilikuwa hivyo sasa. So na do 14 hours a day, 5 days a week. Alafu ifika weekend tu hivi naamka asubuhi naenda truck driving, inaanza 7 in the morning. So bado naamka 5 asubuhi na drive. Ilikuwa South St Paul. Ni kama 45 minutes drive. 45 minutes drive States ni mbali. Unajua ni highway, ni mbali yani ni kaa sijui ni how many miles. Kama 50 miles ni how many kilometers? 75 kilometers. Ni kama kutoka Nairobi mpaka Naivasha, kitu kaa hiyo. Kwenda kudo test. Alafu nakaa huko the whole day mpaka from 7 to 4, 10 hours. Two, hizo ni 2 days, Saturday na Sunday. Alafu sasa the following week, Saturday na Sunday, hiyo Sunday ina constitute 40 hours. So in 2 weeks na do kile mtu angedo in 5 days. So imagine how long ilini take. Every 2 weeks ni one week. Every 2 weeks ni one week. So every 2 weeks the first week, every 2 weeks the second week. Hiyo ni mwezi mmoja. Every 2 weeks the third week. Every 2 weeks the fourth week. Naona sasa ilini take 3 months kudo kila kitu. Alafu naingia test ya kwanza, huyu dem mazee ananiangusha bana. Ah, nikarudi home mazee niko na stress deadly. Lakini mtu ukumbuka sema mazee, siku na juzi juzi nilikuwa tu na do job inda. Natembea tembea huko hivi nikitamba mtaani. Hauna job ya maana. Sema ah, unajua nini? Niko States jo. Itaingiana tu, itaingiana. Na sasa hakuna msa ku encourage juu kila msee anasema unajua kitu moja uambiwa hapo kuja States ni ile. Wasema ah, msee enda udo nursing, enda udo nursing. Nursing ni poa, si mbaya, yule poa, but lazima uende chuo. Ukiingia chuo kama tuseme lazima uingie chuo upate hiyo degree, kuna sijui ni LPN, alafu RN. LPN ni licensed practicing nurse, alafu RN ni registered nurse, alafu kuna BSN. BSN ni ile Bachelor of Science in Nursing. Alafu kuna masters itongaje? Hii ni bachelor's, nimesahau hiyo masters. Bachelor of Science in Nursing. So hiyo ni kama 4 year degree, 5 year degree, kuna master's degree. Ukiingia hosi wewe si nurse anymore. Wewe ni mdosi wa kila nurse. Unaona? Ile do poa. Kuna watu walipwa $75 an hour, $100 an hour. Hiyo ni kama doctor tuseme. Kama doctor yako kwa ofisi, hiyo ndio job unado. So liambiwa do nursing, so kiambiwa sema zini nimeenda trucking, nimefail test. Nakwambia, si nilikwambia ufanye nursing. Wewe unatupa mbao hapa hivi. Wewe ndio ufanye nursing, wacha story ya trucking. Trucking haina do. So kila mtu anakudiscourage. So unasema, mazee, kwani nilido nini lakini? Sema, ah, unajua nini? Unapanguza hiyo sasa, sema, ah, ni hustle bana, ni hustle ama vipi? Nikakaa, I think lazima ukakaa 2 weeks hivi before 2 weeks alafu before uendelee na come back do your test tena 2 weeks. So nikangoja 2 weeks, nikaenda test ingine ya pili. So ya pili tena tumedrive kama Rochester, is Rochester. Rochester ni kama, ai mazera sijui, ni kama 3 hours drive kutoka Minneapolis. Iko south hivi, south east. So tume drive huko 3 hours, sijui 2 hours kitu kaa hiyo. It depends on una drive. Kama una drive una overspeed itakuwa 2 hours. Siwezi sema sio chini ya maji. Anyway, sibambu na karao. Sibambu na karao. Ni kaa 2 hours ukienda 90 miles an hour. Hiyo ni illegal. Ni 65 miles an hour. Okay, poa poa. Umeget your point. Aya, ni 2 hours a drive. So huko nimeingia hivi, nimeenda tena. So kasema, ah, saa hii sasa nifanya nini? Nda do the most. Naona? Nda do the most leo. Tumeanza ile test ile ya huyu instructor. Okay, show me. Sa test ya pili nimeanza na side ya driver side. Nimemshow kila kitu, pale nyuma nimemshow kila kitu. Alafu ile side nyingine ya passenger side nimeanza kuenda hivyo. Oh, then you come and check the tires over here. Hizo tires za nyuma side, hizo matires za trailer, hizo huitwa matandems. Za nyuma kabisa zile. So you check the tandems on the passenger side, you check for the leaks and brakes, check for the fluids, alafu keep walking on the side, alafu kama kwa zile ma drives. Drive ni hizi matire za mbele sasa, hizi mbili hizi nini ndio ma drives. So you check your drives, then msana niangalia, ana make my faces. Alafu then you come to the driver's side, then you work your way all the way truck to the hood. Then once you get to the hood, then you checked all the things and you're sure, then now you can start driving. Mama explain here. Msana niangalia, you crazy or something, man? What's up with you? So what are you doing? Come here. I'm doing my pre-trip. No, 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 no. That's not how we do pre-trip over here. You're just supposed to explain the, if you give me the passenger side, I'm overdoing it because nilianza na driver side, nimezunguka hivi ni kama 360 kwa truck. Sasa shindo, ah, mazimu sana anachanganisha. Ule mother ataka nifanyie side moja, akanidundisha juu nifanya side mbili. Huyu mse mwingine wa pili ataka nifanyie side moja na nimemduia side mbili. Sasa nishaanza kuwa nervous. Ah, huyu mse mazee ananiangusha tena. Hii ni test ya pili. No, test ya pili. Ah, tumeingia road. Nimeenda alafu nika stop. So inafaa ukienda kwa road uone stop sign, inafaa stop behind the stop sign. Usipite, kuna ka line hapo imechorwa. States hiyo hivyo by the ma rules tu behind. Ah, nika stop. Ilikuwa kama spring hivi saa hii, winter ishaisha. Ilikuwa spring ama nini? Ilikuwa miti miti zimejaajaa, yani ma leaves. Alafu sikuwa naona hiyo barabara hiyo kona vizuri. Na hii ni barabara real. Hii si ati ni driving test, ni real. Sasa nikaambia instructor, "Oh, I'm going to inch forward a little bit because I want to see, I can't really see the cars from the other side." Nika move mbele. Akaniambia, "Stop, stop, stop, stop." Okay, oh man, nini mbaya tena? Let's go back. Akanirudisha kwa test, akanidundisha usikii. Akia nani? Woo. Oh, bana bana. Eh. Hii ni mara ngapi? Mbili. Imedundishwa test tena. Hivyo tu. Ya kwanza ilikuwa ati nime overdo pre-trip. Ya pili ya kwanza alisema nili underdo pre-trip. Ningedo overdo, nikali do half 50%. Ya pili nimemdo ya 100%, anataka 50%. Sasa mimi nashindwa hizi rules ni rules gani hizi? Alafu unajua ule nini, huyo instructor wangu, nimesahau jina yake, Gary, aitwa Gary. Gary aliniambia hivi, "Oh, you know what, Albert? I know why they keep failing you." Comes why? Kusema, "Well, my daughter is married to an African American. So I know how these people think. Do you know why I don't want to give you a license?" Comes, "I don't know why." So, "Oh, well, it's because of the color of your skin." She go, "Wow. They just don't like your color. They don't like it." Unasikianga racism, si ndio? Eh, mazee, wacha tu. Nikadundishwa. So, okay, wacha ni pause hiyo story kwanza hiyo ya trucking. So huko job naye, ile job ya pili. Kumbuka ile job ya pili nimeget sasa, ile ya shoot $10 an hour. So hiyo job inikaa niko temp employee. Yaani ukipewa job ya kwanza States, ni kama uko au itaje temporary employment. So uko na probation ya 3 months. Ukiperform poa utakuwa hired na hiyo kampuni. Alafu while you're on hiyo probation, kitu kaa hiyo, hiyo period ya 3 months, you're only allowed one day off. One day in 3 months. Ukichukua 2 days, we nje. So guess what, nimeomba one day off kwenda kudo test ya trucking. Nishamaliza options zangu zote. Ni test ya pili. Msee, hebu sikia story.
Test ya pili nimemaliza options zangu zote. So nimerudi job tena. Chapa job mazee. Unajua factory ni funny, but sijui kama ushaido job factory. Ni kaa repeated tu task. Unachukua kitu, unafanya hivi, unarudisha. Unachukua kitu, unafanya hivi, unarudisha. Factory ni repetitive, ni boring yani. Yaani unaingia job kama unaanza 2 o'clock, una look forward to ile break ya kwanza. Ni kama 2.5 hours, ile snack break. Ikisha tu hivi, klak, klak, una punch out uko nje. Alafu unarudi ndani sasa, alafu unapiga break ya pili, unangoja ile lunch time. Lunch time ni kama 2 to 4, kama 6 hivi to 7 ndio lunch. Alafu lunch unakuwa unadishi, tunarudi, alafu una look forward to ile time ya kwenda home. Mazi hiyo place job ikiisha hivi 10, uenda kwa parking lot. Wasa hata wangojei. Teke teke, ngenda yako teke teke, unaenda home unalala. Factory ilikuwa hivyo sasa. Hii ni chukua PM shift by the way. Ile ya first ilikuwa morning, ilikuwa PM shift. So PM shift ni from 2 to 10. So ni kwa ile job yangu ya Walgreens asubuhi kutoka wanafungua 7 mpaka kitu kama 2, kama 1 hivi. Alafu niko na 1 hour transition. Natoka tu job hivi nakimbia 2. 2 mpaka 10. Toka 10 na kama nalala tena naamka asubuhi 5 naingia. Job mbili minimum wage zote usiki. Niyo sio jua ni joke hapa hivi. Enyewe labda sikuwa najua poa, unajua ni ile wase kuzo pia alikuwa mgeni amekaa hapa ka 1 year, alafu mimi nilikuwa ni mgeni, Caesar kamekaa East State ka 1 year, alikuwa Tennessee. Ndiye akamove hapa hivi hiyo time before nikuje. So hakuna mtu anajua kitu yote, tuna kama you're trying to figure it out by ourselves, kila mtu you're just trying to figure it out. Yaani hakuna mtu anajiita, yaani tuko tu sijui nisemeaje, hiyo ni jina gani? Madwanzi. Tuna try to figure out tunadu nini States. Tuko States but hatuna idea, yani no clue, unaona. So ndio alafu sasa tunajua wote ni manas. Na hawana time, wako busy job. Ilikuwa hivyo sasa. So nikaenda job sasa mazina book test nyingine ya tatu. Nikaona hey, the first time nilienda place inaitwa Egan. Huyo mgoso, huyo dem aliniangusha, alikuwa dem instructor. Ya pili ilikuwa Charlie Rochester. Nikaenda saa ya tatu ilikuwa place inaitwa Hastings. Hastings ni Minnesota pia, karibu na Mississippi River. Nikaenda huko sasa. So huku umsa kwa friendly kidogo, unaona? Akaanza kupiga piga story na huyo Gary best yangu. Anapiga huyo instructor wangu anaitwa Gary, huyo trainer wangu. Ni trainer ama instructor? Ule mtu alifundisha truck, kuna ule instructor. Sasa akasema, oh, this guy, this is his second time testing. So imagine job nimeomba the second time. Nimeomba time off the second time. Nimeenda test, ilikuwa kama Thursday hivi. Nimefika pale hivyo, msee ameniambia ni aje, tutaenda mbali, hii ni town ndogo, tutaenda hivi na hivi na hivi. Sawa sawa. Nasikia ulienda test mara mbili, eh. Nikaingia baro. Na shift magia. Unajua hizi gear ni 10 speed. Ile unaenda 1 2 3 4 5, alafu una split. Unaenda 6, 6 ni 1, 1 inakuwa 6. Alafu 7 ni 2, 8 ni 3, 9 ni 4, 10 ni 5. Yaani the same same gear lakini una flip. Ndawashow, ndatafuta video ya truck kana na shift magia uone. Ni 10 speed. Alafu nika shift poa, nimeenda poa, ameniambia okay, now let's go the 90 degree backup thing. So jua tukienda place ki street hivi kama ki T junction. Sawa. Sasa akaniambia in T junction nataka uniingishie truck pale. Uniingishie truck kwa hiyo street hiyo. Kama T T hivi, alafu niingie hapo chini hivi hivi. So okay, sawa, poa poa. Nimetoka kwa truck. Ameniambia do not, do not touch the curb. Curb ni itongaje Kenya curb? Pavement, hizo pavement ile line ile. Nikigusa curb nikaa nimegonga kitu imaginary. You have 5 minutes. MC, nikaanza, truck ndio hiyo, nimeenda nimejiseti gear, nimerudi. So spin truck hivyo nataka kudemonstrate. Sasa yoga hapa. Alafu una try kudemonstrate. Mazini nimeisha truck poa ikuwa, alafu aliniwekea hizi macones. Unajua hizi macones hizi? Hizi mavitu cones hizo itwaje? Za orange hivi. Mbili. So nafaa ni bring truck katikati yake tu hivi poa. Nimeenda mbele kidogo nikaona nimekaribia curb. Nika adjust 5 minutes ikaisha. Ndio lazima uende mbele urudi, uende mbele urudi, uende mbele alafu adjust. So nimekaa nimemwingishia perfect, perfect kabisa. Whoop, kwa hiyo curb. It'll take 7 minutes. But like 5 minutes. But so what do you think? Akaniambia, oh man. You know, you're a truck driver. I don't have a problem with that. You're a truck driver. You know how to shift your gears. You know how to, you're watching for everything. You're doing good. You're a truck driver. But, oh man. Msee akisema but najuanga hiyo hivyo. Wasema if you ukisema kama I'm not racist, But inamaanisha everything you said before the but, everything una negate. Kunegate ni nini? Una yani una man, Kiswahili imekataa kuingiana. Everything you said before the but, negative. Unaanzia hapo. I'm not a racist, but inamaanisha I'm not a racist, I'm a racist. Ndio hivyo inamaanisha. Kusema but inamaanisha everything muongea before but negate. So hii ndio ukweli sasa. You took 7 minutes. You didn't take 5 minutes. You took 7 minutes to do this. And according to the law, we only give you 5 minutes to get the truck in there. So mazee nimekuwa mjanja. Sasa naambia, but it's just me and you. There's nobody watching. In a residential street. Kaniambia, no man, no man. That's just, aongeangi hivyo, no man. Hiyo ni mimi, hiyo ni African American. Sema, no, it's 7 minutes. I'm sorry. You're gonna have to drive back. Nikadunda. Mara ngapi? Mara hiyo. Three times sasa. Ah, mazee nimeenda nimesema, ai, mimi sijui kismat yangu imekataa. Hii story ya trucking lazima ni quit mara. Mimi nimequit. Hii saa hii I'm out. I'm out of this thing, man. I'll quit. Nikarudi job. Ilikuwa Thursday, si ndio? Si nimerudi job Friday. Nirudi Friday. Aya, poa poa. Aya, Monday na prepare kwenda job. Aha, poa poa, nimeng'ara. Kama nimedo hiyo job ya asubuhi, nimepigiwa masimu namba fulani, sijui ni namba gani. Nikasema niko job, huwezi answer phone kama uko job. Hey, States ni noma, huwezi answer. Maze, kama uko job, uko job. Job ya mzungu. Wacha wasapere. Job ya mzungu maze, kama anakulipa kudo job, we answer simu uone. You're fired on the spot. No, you're taking up my time na phone yako. Unafikiri kwani hii job ni ya mama yako? Nikaanza call, akaniambia, oh, is this Albert? Yeah, this Albert. Well, I'm sorry to tell you that your assignment has been cancelled. I was like, why? What happened? Well, you have this 3 months probation period and you're supposed to get one day off. You took 2 days off. So I'm sorry, we have to, you're suspended was terminated. So don't go to work. Don't show up to work today. If you do, you're going to get arrested. Akanipigia ile aitongaje Miranda rights. Miranda rights. You have the right to remain silent, anything. Okay, I'm kidding. Actually, sorry. Haiko Miranda rights. Okay, but then Miranda hiyo ni msee, ilikuwa msee but to Miranda. Alafu aliarestiwa, alafu akaenda nini Congress wakapass hiyo bill, so ikakuwa nicknamed Miranda rights. Ndio inamaanisha hivyo. Ila wasema kama vile you have the right to remain silent, anything you say can and be used against you in the court of law. You have the right to get a lawyer, blah blah blah. Hizo story ni Miranda rights. So nikacanceliwa hivyo job. So mamaze, hii kismat mbaya. Job ya ngapi nimelose sahi? Ya pili. Kwa nini? Na do trucking. The third test. Karibu ni give up msee, nasema sana give up nini bana? Unakumbuka nimetoka wapi? Kwa vumbi Nairobi. Na do job inda. Alafu ni give up hapa hivi. Ah, mazee, hakuna kitu kaa hiyo. Nikasema na book tena. Nikarudi chuo kwa Gary. Nikamwambia Gary, what do I do? Akaniambia, well, Albert, I don't know what to do, man. I can't help you. Well, just book again. Nikamwambia sawa, nikabook ingine. Kumbuka every time una book hii test unalipia. Si free. Sijui niko $50, hata sikumbuki hiyo bei. Ndaangalia. What time sasa ni hii ni ya ngapi sasa hii? Hii sasa ni the fourth time. So ndio sema, sasa nianza kuomba Mungu. Unaona? So, sikuwa naomba before. Je, mimi niko story, hii ni story ingine, hii ni story ingine. Mimi nikam States nilikuwa atheist. Unaona, nilikuwa I don't believe in God. Niko, si atheist per se, nilikuwa agnostic. Agnostic ni yule mse I don't know. Do you believe in God? Well, I don't know. Oh, those pastors, they lie to people, they steal their money. I don't believe in church, man. I don't care. I don't know. Ilikuwa hivyo, agnostic, aita agnostic. I don't know. Naona. Gnostic inamaanisha knowing, knowledge. Agnostic ni not knowing. I think ni Greek ama ni Latin. Hiyo story ina come. Maze, mimi ni msee wa Bible by the way, mimi ni mwalimu wa Bible, I'm a Bible teacher. So hiyo ili convert. Niliokoka, itonga kuokoka, niliokoka. Si ile ya Kenya ile ati unaongea about speaking in tongues. Mimi ni Bible scholar, kitu kaa hiyo. Okay, anyway, hiyo ni story ya siku nyingine. So acha tuende back to trucking. Nikabukia the fourth time. So the fourth time nikarudi wapi? Ile place ile Eagan, inaitwa Eagan. Actually hiyo Eagan ndio place nilikuwa naishi come States. Kutoka airport nilienda Eagan kwa best ya Sis. Nikakaa kama 2 weeks hivi. Iko karibu na Mall of America.
Kama unajua Molo, karibu na airport, tuseme tu south of the airport, south east kidogo hivi. Nikaenda Eagan. So kwenda Eagan ilikuwa place different kabisa. So Eagan ni nini, nikafika pale hivyo na poa poa kidogo, mse akakaa, mse alikaa mse mngoso, alikuwa aitwaje, mchingo aitwaje, Asian, ni Asian. Okay, unajua Minnesota, niwaambie story before. Minnesota yoga na immigrants wengi. Kuna wase wa Laos, Cambodia, Vietnam, Liberia, Somali, I think ni Bosnia, Herzegovina something, ile state za Russia zile. Kuna ma immigrants wengi hapa Minnesota wamemigrate juu ya war kwa country zao. So umse ni, I think ni mtu wa Laos ama Cambodia, kitu kaa hiyo. Si wa Kamba, ni Cambodia ile country, ile iko Asia, city wa Cambodia. Hiyo story ni Cambodia, ni Laos. So ni mchingchong. Anaongea ile accent yao, siwezi muimitate, mimi si comedian, but how you doing, man? Good, good. Ingia ndani kwa truck. Oh, so let's go the trip, pre-trip. Ah, maze, tumeenda pre-trip. Yeah, so what do you do over here? I'm ah, blah, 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 blah. Ah, don't waste your time. Let's go in. Shindo, ndadunda manini. Umse, okay, sawa. Tuingia ndani. Okay, let's go. Tukaenda, rrrr, ingia highway. Ingia highway, eh. Na shift tu naenda tu nasema tu. Maze, sasa nimekuwa pro trucking, yani hata nikaa mimi unajua wale wasingia kampo kama kwa 18 alafu ana graduate kama kwa 28. Juu umetake 10 years kampo. Ilikuwa mimi sasa in the studio. Nimekaa hiyo chuo mpaka kila mtu ananijua. Mimi ni veteran huko. Alafu nika drive kwa highway, nikarudi nika park truck. Akaniambia, "Well, you're a truck driver." Nikamwambia, "What do you mean?" Juu nimezoea kufail kila saa. "You got your license, man. Go make the money. Go." Seriously? Yeah. Hey, msee. Oh, wewe wacha tu. Mpaka natoa machozi yani. Hiyo story ilikuwa noma. Yaani oh man. Hey. Unaona hii story ni noma mpaka natoa machozi yani. Yaani umse ali nini ali hiyo license ilikam yani nikasema akia nani. Damn it. Yusai kuna hiyo 7000. Ni wache umaskini. Unajua hivyo ni wache umaskini. 7000 ina come sasa in 2 weeks. Nikatoka hapo hivyo. Unajua kuna time ile unakuwa so excited ukiget kitu, uko so excited mpaka ina come unachanganyikiwa. Ilikuwa hivyo sasa. Nimetoka hapo nimeishia. Nilikuwa na job ingine pia. Sasa job nilikuwa yo, sijamaliza story ya job. Job nilivuta job nikapigia wasee juu ilikuwa agency, nikamwambia niaje. Najua nimekuwa fired kwa hii job. Yaani nilivuta job on Monday, nikawapigia simu, wakanigia job ingine on Tuesday. Kwa yani ni kama agency hivi, hiyo patiana job kwa watu wengi. So akanitoa kwa hiyo factory hapa nikaenda factory ingine. So nimekamua hivyo, mazi hata nimechanganyikiwa. Nina license sahi. CDL, ile commercial driver's license. Sasa ni job nangojea. So I'm taking my time. Ilikuwa tu hivyo ski. Kama mchezo yani. Even only get license yangu. Nasikia hii story ni refu wase. Unafikiri okay sawa. Alafu saa ndakata hii story hapa juu. Hii ni kama hii time imeenda mbali mazee. Ama sijui nikate mara mbili. Itakuwa tu video moja hii. Ningemaliza anyway. So I get license. So tutadu hivi, naendelea hii story ama vipi? Hii video itakuwa mrefu sana nikiendelea. So mazee, nimeshukuru wasee. Like the video, subscribe, keep sharing, comment down below. Na story more mazee, ukikam States vitu hizo happen hapa ni maajabu. Mpaka machozi bana. Nalia story ya license bana. And ndio hivyo bana. So tangu ni get your license ya trucking. Hii inaendelea kidogo. Hii ni ile PS kwa barua pale chini. Sijai kuwa broke tena usikii. Sijai kuwa broke tena. Hiyo nilisema nilichukua uchungu kupata hii kitu. Mazee sijai tulia mpaka leo. Mukimbia mpaka leo. Mwanga running. Bado mimi ni hustler. Unaona? Hata ndio that's why unaona video ndio hii. Everything tangu hiyo approach hiyo nili change. Nilichukua Bible nikasoma Bible poa nika understand, nikachukua books nika kuzisoma, nikaanza sasa ku develop skills. But I wish muone gari yangu pia. Hiyo gari yangu hiyo Toyota Corolla. Nilifunga ngoma kaa namba 9 Eastleigh. Nasema nini? Ndawasha hizo vitu.